Kiswahili si changu, lakini nitajaribu sana. Japo tumekusikia unataka kutuepa sana mambo na siasa na tulikuwa tumejipanga vizuri na siasa, lakini tukirudi kwa miradi, tumeona miradi mingi na tumekusikia ukisema kwamba uliweza kukamilisha ile miradi ulipata ilianzishwa na serikali iliyokuweko. Je, ni miradi gani wewe sasa unaweza jivunia kama yako? Kwa sababu tunaona imebakia ni mwaka mmoja tufanye siasa. Je, ni Ukambani ni miradi gani unaweza sema kama rais, hii ni yangu nimeanzisha na najivunia kwamba Wakamba wanafaa kunipa kura?
Thank you very much. Si nianze na Ithookwe Dam, Ithookwe Stadium. Imekamilika ama bado? Si imekamilika? Airport yenu hapo, si imekamilika? Affordable housing yenye iko hapa, I know there are 2 or 3 that will be complete in the next 1 year. Markets zote za Ukambani zitakamilika by next year. Moja nime hand over today ya Kamuongo, nime hand over today. Zile zingine ziko katika kujengwa. Program ya electrification, I can confidently tell you by the time my term ends, between 2 and 2.2 million Kenyans will have electricity in their homes. I can confidently tell you that I have hired 100,000 teachers. No other administration has hired 100,000 teachers in 5 years. Unanielewa, my friend? I have rolled out the biggest program ya health in the Republic of Kenya. This county, county ya Kitui alone, equipment watapata kupitia hiyo program nimetengeneza ni equipment ya shilingi bilioni 3.5 for this county. MRI, CT scan, digital X-ray, laboratory equipment, which they will not have, which they will not pay. It will be paid for under SHA. We have rolled out the largest infrastructure development, kama unaongea housing, kama unaongea markets, kama unaongea hostels. So my record is going to demonstrate itself. Yeah. And I've had to work for 2.5 years to get the economy out of doldrums, which I am very proud of, by the way. 6 countries were billed to default. 6. 5 of them defaulted, Kenya did not, because I did what I had to do. So I'm very proud of my record as we go into the next phase. And I'm doing this because I believe in it, and I believe in Kenya, you know. But you see, even completing the projects that are there, you complete those projects because they are good for the country and they are good for the people. I will not run away from a project merely because mimi nataka tu niende nifanye kitu ambaye itakuwa ni yangu. Hakuna project ya mwanasiasa. Project ni ya wananchi. Ikikamilika inafaidi wananchi. So we must do the right thing. Ile project inafaidi wananchi, we make sure we do it and we complete it.
Asante, naomba nikupeleke Athiani FM na naona maswali ni mengi bado, hata muda wa leo hautakuwa umeweza kutosha kwa siku ya leo. That's why uko tuko tu.
Si tumebakia na dakika 15.
Yes. Aya.
Mheshimiwa Rais, umeweza kuzungumzia mambo ya kuajiri walimu 100,000. Niko na maswali kidogo tu ambayo.